Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu muulizaji wa Kiislamu, hapana shaka katika hili la kuiswalia janaza ni jambo ambalo kwamba lilomkusanyia Muislamu yule mwenye kuswalia janaza malipo makubwa sana, na yanadhihiri wazi kabisa malipo hayo utakaporudi katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulie Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man shahida aljanazata hatta yusalla alaiha falahu qiratun. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kuishuhudilia swala ya janeza basi anapata mfano wa qirat. Qirat nini maana ya qirat? Tutafahamu biidhnillah. Kisha asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratani, na yoyote mwenye kushuhudilia jeneza likaswaliwa na akalifuata mpaka akazikwa mayit, basi mtu huyo anapata qirat mbili. Ni nini makusudio ya qirat mbili? Suala hili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wama alqiratani, na ni nini makusudio ya qirat mbili ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithlu aljabalaini aladhimaini. Allahu akbar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qirat mbili ni mfano wa majabali mawili yaliyo makubwa sana, ndiyo anayopata yule mwenye kuswali swala ya jeneza na akaifuata jeneza ile mpaka akaenda akazika. Ukirudi nyuma kidogo kumwangalia yule ambaye kwamba aliyetosheka na kuiswalia jeneza na akaenda zake, utapata ya kuwa ameahidiwa qiratu moja, bimaana anapata mfano wa mlima mkubwa wa thawabu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, huu ndio uhakika wa malipo ambayo kwamba walioahidiwa wale ambao kwamba wenye kuishuhudia jeneza bali wakaenda wakamzika yule Muislamu. Je, mimi na wewe tuko wapi kutokamana na khairi kama hii? Wallahi wingi wetu wanazichezea khairi kama hizi, hawajishughulishi kabisa na mambo kama haya, wamejisahau ya kuwa itakuja siku wataihitajia hasana moja peke yake, thawabu moja, ili waende katika janna na wasipate mtu mwingine ambaye kwamba wa kuwasaidia. Muda wako ni huu wa sasa, utumilie kwa uzuri ili hasanati hizi zikakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.